Do you think there's a forever love these days? And I was like, eh, okay, in a way, we always tell our partners like, "I will love you forevermore, until forever, whatever." But do you think, guys, there's love for forevermore? Do you think msana anaweza kupenda forever, like wewe peke yako? Is this something like we can talk about? Msana anaweza kupenda wewe peke yako until forever?
Yeah. Okay, mi naweza sema yeah.
So there is forevermore.
Mhm, iko.
Yo mazee, kama vile bado kama vile kawaida, welcome again to another episode of the K-Hood Podcast. Maze, it's been a while, it's been a long, and we back like we never left. Nikiwa na mkurugenzi hapo hivi, Mkaranyazi Mkaranyanya. Ni vipi bro?
Peace, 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 peace.
Mrembo ama peace msichana ama peace amani?
Peace, peace, peace. Peace, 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 peace.
Alikiwa na Berry hapa hivi Belo, mrembo kutoka Kisii.
Peace amani.
Nakwaje mrembo?
Iko fiti kabisa.
Uko fiti?
Mhm.
Nasikia Kisii kumenyesha.
Ya kumenyesha sana na tunashukuru Mungu.
Ah, tunashukuru Mungu.
Mhm.
Ah, ni God.
Vumbi ilikuwa imetuchapa.
Aha.
At least sahii Tunaweza tembea tembea sasa.
Ilikuwa imenyesha vibaya. Welcome back mkurugenzi. It's been a while, it's been a long maze.
Nilikuwa majuu.
Ulikuwa majuu?
Ndo nimerudi.
Unajua siku hizi majuu wanaendanga Somalia wanasema wanatoka majuu. Ulikuwa majuu gani?
Hiyo ni uongo.
Ulikuwa majuu gani?
Nyinyi mko, mimi niko country yangu na nyinyi mko kwenyu, so
Country yako. Country yako. Anyway,
time zone ni tofauti.
Anyway, as we continue meditating and asking ourselves ni country gani mkurugenzi anamaanisha, unajua unaweza pata ni DRC. Huko wase siku hizi wanapigania mafuta gold, but ukiangalia hata hakuna bracelet inaweza maanisha anatoka Congo.
Huko hapana.
So Berry, welcome back.
Thank you.
Hapana.
How's life been?
Imekuwa fiti, kung'ang'ana hapa na pale, inakuchapa, unaichapa. Ni hivyo tu.
Inakuchapa unaichapa.
Naichapa eh.
Vile inafaa mazee. So the other day
Hiyo ni mawili.
we saw Kasmuel pale Kisii Stadium, wanaita jamaa wanaita Gusii Stadium pale, akiwa na Raila Odinga mazee. Huyu msee alikuwa ameshuka chopa. Then juzi I've been seeing maGen Z wanamtusi, wanamblame, oh, ulitutumia ku raise into power, sijui ni power, sijui ni status quo, whatever. What do you think msee Kasmuel? Ni msee anacheza na akili yetu, ni msee ako creative, ni msee anafightia power zake? What do you think about this guy?
Ah, zisi ni the same tu na Morara tu.
The same na Morara Kebaso.
Wako the same path. Wako the same path.
So, okay, this is different guys. Morara Kebaso ameshinda akituchangisha pesa, Kasmuel hajatuchangisha pesa. Mkuu anasema aje Kasmuel na Morara ni the same?
Ah, like unajua kila mtu anacheza game yake. Ya Morara ilikuwa ya kuchangisha, ya Kasmuel tu alijua tu venye atacheza afike huko juu, na ukipata chance unatumia.
Unatumia. Na hii suti ya Kasmuel nasikia anarudianga suti eh?
Mimi sijui. Yeye ndo atuambie. Huyo Kasmuel kwanza ni mboga gani? Siko ubaya lakini. Hiyo ni managu gani hiyo?
Kasmuel ni mboga gani? Eh?
Hiyo ni managu gani?
Eh?
Unasema ni mboga gani na ulikuwa unamsupport hapa times
Na support nani?
Ayo, huku unamsupport?
wewe? Ulikuwa unamsupport?
My lord.
My lord. So guys, okay, juzi I saw nini au mademu wa rugby mazee wamechukua nini niitwanga HPR HPR HPRCC whatever series.
Hiyo cup yao.
Eh, niitwaje?
Hiyo cup yao sijui na sijui.
Eh, niitwaje? HBSC series for the second time back to back.
Inaitwa hivyo, inaitwa hivyo.
Na ni kitu mazee haijafanyika Kenya.
Wanajituma, wanajituma.
Hata the Shujaa hawajachukua hivyo back to back. I think wamechukua moja ikiwa Singapore.
Kwanza wamekula wale ni Waluhya bwana, wakifikia hizo timu nini zingine hai wanaogopa.
Wanachafua.
Hiyo ugali wanakula bana, si
Wale si ni Waluhya
Kwanza ngoja
iko iko worth it.
pekee.
hata tuongee na Galdem hapa hivi kwa hao ni madem. What do you think about ni sports za women hapa Kenya? Because ukikumbukia siku amechukua HPSC na pia Harambee Starlets walipiga Uganda 2-0. What do you think about women sports championship hapa Kenya?
Okay, women sports iko tu sawa, sijui wanajitumanga kama madem like si niliona wengine ni au ni Harambee Stars waliqualify ya saa madem tu wako sawa, wajitume tu na wapate support.
Harambee Starlets ya. Hakuna kutumia ile Viagra Sports.
Hakuna.
Kwa hivyo ni ugali tu.
Ni ugali bwana. Ni ugali na kujituma, practice. Yeah. Ukisha si kama maboya hapa sijui hii yenye wanapigwa tu kila time kila time.
Ai, so umeanza kuwa personal. Ude ameanza kuwa personal. Eh?
Naanza kuongea mbaya bana. Hizo ni gani?
Anaongea
Mtoa mbio.
Wanapigwa. Ah, si ni ukweli? Si nasema ukweli.
Awapigangwe.
Compare sports ya madem na maboy Kenya. Si ni wagani wako mbele? Si ni madem?
Maboys wako mbele, au sio?
Ni mimi pekee.
Guys, there's this stuff Khali Cartel, Khaligraph Jones. Maze, Khali Cartel 5 imetoka. It's around 3 days ama 4 days sahi. I saw the other day juzi ilikuwa na trend number 1 trending, jana nimeona iko 3 trending. So it's been a talk in the streets na pia Willy Paul alikuwa ametoa collab pale na Fina, dem fulani kutoka TZ pale, msanii wa nguvu sana vile. So but hii Khali Cartel kuja kufunika song ya Willy Paul. So hadi Willy Paul juzi alikuwa na complain, mazee wa Kenya mmeniachaje? Hii song haisongi. What do you think? Khali Cartel ni kali ama wame over vibe?
Okay. Okay, sijaisikiliza vizuri lakini ni kali, sikatai. Cause papa manzi anajituma man.
Ajituma.
Eh, lakini kuna hiyo pia anasema ati Willy Paul nani Fina nini afanyi inaitwa branding ama nini hiyo ngoma. Kazi yake tu ni mafoto tu kwa Facebook.
Belo.
Oi, hiyo ni personal.
Belo, hebu talk. Hebu Ah, ngoja kwanza, Belo.
Nilisema.
Hebu talk about this song ya Willy Paul na Fina inabamba.
Okay, like
Hawakufanya marketing inatosha ama song iko chini ibambe?
Okay, unajua kitu ikiwa chini tu iko chini.
So song ya ibambe.
Haibambi. Okay, kuna wenye inabamba lakini tuseme kwangu mi
Okay, Khali Cartel.
Ah, Khali Cartel nayo unajua huwezi compare Khali Cartel na
Eh, wazee.
Willy Paul.
Wakenya mnasikia huwezi compare Willy Paul na Khaligraph Jones. Papa anajituma.
Like sasa una compare aje? Eh, na kitu mbaya ni okay, siwezi sema ni kitu mbaya, ni ile sasa ilitoka mbio sana after hiyo song ya Willy Paul kutoka. Sasa tutaacha kusikiza nini Khaligraph Jones tusikize Willy Paul.
Eh, alikuwa anasema itatoka.
Eh, si papa alikuwa amesema atatoa nini within a week. Eh, alikuwa amesema. Yeye compete na msee like sasa nataka kusema na compete na Willy.
But okay. But ukiangalia hivi, okay, let's just be factual. Kwa hizi songs mbili, Willy Paul alifanya marketing sana.
Obviously unajua tu Willy Paul vile anakuwa mambo yake.
But Khali Cartel mimi niliona tu ngoma iko YouTube. Sikuwa hata poster nini.
Lakini alikuwa amesema.
But ukiangalia nini, ukiangalia venye hii song zimekuwa watched, maybe kwenye Boomplay zimesikizwa.
Nini Iko na 1 ishafika iko na 1 million views kama si.
Khali Cartel.
Eh.
Niliona ilikuwa hapo 1.4.
Si nasema anasema sana ni the same.
But Willy Paul naona iko sijui 300,000.
You see?
So bidii mazee. Wagwan.
Hiyo ndio shida ingine so
Ndio shida ingine ya Wakenya.
at support. Ndio Willy alikuwa anasema, "Ole mkini support me."
Wale mkini support.
Mnafaa msupport, like amekaa sana kwa industry. Like anafaa tu asapotiwe at least afike huko kwenye anataka.
Anafaa kusapotiwa. Mambo matamu, mambo matonon, tunasema mazee ni matamu. So the other day kulikuwa na story za the Gen Zs wanasema, sijui ni Gen Zs ama ni Wakenya wote wanasema mchawi ama mganga na mwizi. Finally walipeana handshake. Na kupeana handshake imekuwa imebring wave fulani in the country ama kwa politically pale kwa political standby, sijui ni standby ama ni I don't know, ama ni stability ama whatever. Mpaka juzi Raila alikimbishwa Kisii. What do you think maze? Mnafikiria hii handshake itakuwa of goodwill kwa Wakenya ama ni personal?
As long as ina involve Ruto, haiwezi kuwa goodwill kwa Kenya. Hiyo ni kututesa tu. Yaani mahali tu Ruto ako tu hakuna kusaidika.
Kututesa. Mateso.
Ni mateso.
Kunyanya, una feel aje hii handshake? Was it a personal stuff?
Ilikuwa happen. Ilikuwa happen.
Ilikuwa happen. Do you think it's a personal stuff ama ni for the nini goodwill of Kenyans?
Mimi maoni yangu mi Raila angeenda tu home atulie. Story mingi mingi aache. Obvious Ruto atachukua hiyo, atamaliza 10 nini zake. Two terms.
Talking about two terms, talking about two terms.
Hiyo ni kitu yenye iko.
We've seen this. I saw this online. Ati Raila has always been on the losing side.
Obvious.
Whenever anakupea handshake, you're losing. Like Aliamua kusupport Kibaki ile during ya Kofi Annan, the post election violence, akakuja kuingia kwa gava. So mtu Kibaki alisupport in 12 akaangushwa. You see?
Lakini
So akaangushwa na Uhuru. Kuja 2020, 2017 after elections wakasalimiana Uhuru pale. Uhuru akafield candidate wake, Ruto akaangusha yeye. Na sasa amesalimiana na Ruto. Do you think wataangushwa ni nyumbani wote na hao wazee, mchawi na mganga na mwizi?
Lakini si wote tunajua like siasa tu, siasa ni ufala, siasa ni akili. Usiweke siasa kwa roho. Hiyo ndio the thing. Niyo ndo bado hatujui. Kuna hii ngoma nani alitoanga. Okay, acha niseme ngoma lakini si ngoma, ni kama poet. King Kaka alitoa ilikuwanga tu nini ile time ya huu.
Wajinga sisi.
Hiyo time watu walikuwa wanadhani ni ujinga, lakini bado hatujai learn, hatu learn like hapa ongee hakuna kitu. Like hii time watu walikuwa wameenda, Ruto alikuwa sijui anasalimiana hizo mamikono zao na huo Raila. Watu wameenda KICC ati wana swim like sana tu sasa vile si ni wajinga tu. Na bado siku ya kura bado tunaenda tupige tu kura tu.
Na bado tumpigie.
Unakubaliana na Mkuru ati Wakenya sisi ni wajinga?
Okay, si ni ukweli. Okay, si ni sisi tulipiga kura. Kwanza unaona hiyo time ya elections ungeambia mtu like huyo ati Ruto si mpoa tupigie Raila, angekukataza tu like anakupea hadi points unasema yenyewe yeah. Lakini sahii kinaturamba sisi wote. Meaning sasa sisi wote ni wajinga tu. Bado tu tutadanganywa. Okay, tutadanganywa, tutaingia box, tutapiga na tutalia. Okay, ni hivyo politics iko.
Nyinyi ndo mtalia.
Wewe. So
Si unalia unasema hizi lia, si analia sahii na
huwezi lia.
Nsiliko zisha happen, so utafanya aje?
Isha happen.
Gava ya mama mboga na mtu wa boda sasa tufanye aje?
You can do nothing about it.
Isha happen.
So guys,
lakini okay, mkiona like Ruto bado atapigiwa kura tena.
okay, mi naona huyu msee ako na kumi zake. Personally, ako na kumi zake.
Obvious ashaanza, acha amalize.
Jana nilimwona Kamkunji pale mazee au jamaa.
Anaweza maliza na tano, si lazima afike 10.
Sasa hata akiacha kunini nini ita happen? Na hakuna shit.
Hakuna shit.
Ah, hata nyinyi mnajua hakuna shit.
But wanasema tena like wanasema tuko end times, ndio? Na ni prophecy, acha tuingie kwa Mungu. Nasemanga like hizo siku za mwisho tu bado maisha itakuwa ngumu, so meaning like mtu yeyote hata akiingia kwa hiyo kiti bado tu atakaza.
So umeamua kwa speech unasema mazee God anakam.
Ah,
Na the same na
Hiyo time ya handshake walikuwa wanapigana hizo mikono zao. Weta na Mudavadi walikuwa wapi?
Walikuwa wameenda nini trip.
Tom and Jerry, Tom and Jerry manze hawapatikani pahali, hata nikudanganya. Hawa najua, alafu wakiulizwa wanasema ati si tulikuwa busy. Tulikuwa busy nini? Tulikuwa hapo tunaona, si hatutaki ujinga.
So you trying to mean like Mudavadi na Wetangula.
Ai.
Those are the first casualties wa handshake.
Ai, acha nikwambie wale jamani, hao ni Tom and Jerry.
Ndio victims wa kwanza.
Wewe kama hujai watch cartoon ya Tom and Jerry, wewe ndio uiwatch bwana.
Mimi si cartoon, mimi nilisoma kitabu hadi.
Sasa ndio nakwambia.
So guys, let's switch to something else. There's this question someone asked me. I had a friend, then we were having a conversation. So along the conversation, okay, it's a she, and she asked me, "Director, do you think there's a forever love these days?" And I was like, eh, okay, in a way, we always tell our partners like, "I will love you forevermore, until forever, wherever." But do you think, guys, there's love for forevermore? Do you think msee anaweza kupenda forever, like wewe peke yako? Is this something like we can talk about? Msee anaweza kupenda wewe peke yako until forever?
Yeah. Okay, mi naweza sema yeah.
So there is forevermore.
Mhm, iko.
Sure.
Kwa, okay, but nile inakwanga ni chances za 50-50.
50-50.
Yeah, like unaweza pata mwenye anakupenda forever na bado unaweza angukia tu chinko chinkondi.
Gaidi. Mkuru. Mkuru. Can you get someone who can love you forever? Ama can you love forever?
Unaweza pata hiyo wako wako. Ni ile tu generation tuko ni noma. Watu wanafikiria nini mambo na money. If you have money you can do anything. Money can buy love, money can do anything, money can buy your soul.
Unasema ni kama money haiwezi fanya hizo zote.
So
Si inaweza? Okay.
Guys, can love be forevermore? And by the way, on this issue, Mkuru amesema there's forevermore. Bella amesema there's forevermore. Let me be personal here.
If you believe there is forevermore, that means you loved once and still loving. Body count yako ni?
Body count. Body count ni body count.
Good. Body count ni body count. Alisema, there's no love for forevermore. Bello, body count ni?
So nataka nikwambie.
Body count ni body count. So, okay, the reason I asked this, it was another way of answering you. I'm sure I should be watching. There's no maze forevermore. Everyone anakuja kwa no.
Iko.
Everyone anakuja kwa relationship na interest.
Hakuna interest bwana.
Interest.
Interest. These relationships siku hizi ni kama politics.
Hiyo hapo nao ni ukweli. Ni ukweli.
Eh, ni kama ni ukweli.
Ni ukweli.
Good.
Tutulie. Ni ukweli lakini forevermore iko, man.
No.
Ni ile sasa si ndo tuliharibu. Sisi.
Thank you.
Okay, na ni
No.
Unaona?
ile ndo uipate utakuwa ume go through, like unajua hakuna kitu inakuja easy, si ndio? So ndo upate forevermore lazima ukuwa umepitia tu tumateso tu, easy heartbreaks and whatever, ndo upate yule wako.
But again, okay, ndio upate ule wako. It used to be there, but these days tuliharibu. Tuliharibu.
Hakuna kuharibu, tumeharibu.
As I said earlier, these people come with their different interests. Udem ameona do kwako. Anasema mazee ati ninge box atakuwa ananispora anipeleka Zanzibar, atakuwa anipeleka Dubai. But the moment the interest is over, she walks away. Mimi, okay, as a man, I'm a man, they can say mazee dem ako na nyashu, dem ako sawa. The moment the interest is over, the man walks away. People get into marriages because of interest as well. Eh? Mi kwa mimba yake hata lazima anioe. Ni kweli?
Acha nijitetee bwana. Hizo ni gani?
Jitetee, jitetee.
Nikae pande gani?
Ya mshukiwa.
Mshukiwa
Lakini si ndo tumeharibu nini? Tumeharibu kila kitu.
tumeharibu hii stuff.
The same like boy akiwa na doa anaonanga it's everything. Like unaweza buy dem, unaweza buy love, acha niseme hiyo. Because una feeling ni kama anything inaweza happen ukiwa na hiyo do, unaona? Alafu unajua dem akiona uko na do uko like, yo, hapa kuna kitu. Lakini kwa mind yako uko like, ai, huu ni for a period of time.
Good.
Unaona? Cause hiyo ndio kwa mind yako iko. Na hivyo ndio iko, na hivyo ndio watu wameweka.
Na hivyo ndio hivyo.
Lakini kuna ule tu na kuna ule ni genuine.
And that's the truth.
Unaona? Lakini genuine ni acha niweke percent ya kitu kama hata 0.1.
So out of 10 genuine unaweza pata ngapi? Thank you.
Na hizo hao wenye wanakuja na interest ndio sasa the majority. Na hapo ndio tunaelekea. Na hapo ndio tuko by the way.
Bero jitetee.
Okay, sasa mnataka kusema like hao watu wote wenye wana date ama wameolewa itafika mahali wata break.
Okay, mwenye unatazama hiyo, someone who is watching. What do you think? Marriages these days. People marry 1 year, divorces. 5 years, divorces. Unasikia msee amekaa 20 years, 30 years, they divorce.
Okay, meaning at the end kila mtu atakuwa tu ako hapa nje single, si ndio?
So the answer is there forevermore?
Iko, ina depend. Okay, ina depend. Unaweza, okay, iko, lakini sasa venye ina depend na interest ya mtu. Unajua kuna watu wanapendana na interest ya kupendana tu hadi mwisho. Kuna wengine wanakuja na interest zingine venye mmesema. So si wote, hatuwezi sema eti hakuna forevermore. Iko, lakini kwa wengine na kwa wengine hakuna.
Out of 10 forevermore ni wangapi?
Anyway, one.
Anyway.
Ni kama story fulani niliona. Huyu dem alikuwa na huyu jamaa juu ya do. Alikuwa anadhani ako na do kwa akili yake. Kumbe huyu jamaa ametransfer everything kwa jina ya masake. So huyu dem akapeleka huyu jamaa kotini. Kotini ikaona huyu jamaa ana kitu. So si hii kitu mlikuwa mnasema mshe. Hiyo do, hiyo milioni uko nayo kata nusu patie huyu jamaa. Nani alienda loss? Ah, ni nani alienda loss? Sasa unaona sasa ukidhani ati saa mtu ako na do, kumbe hiyo jina iko kwa masaa yake. Mtashangaa hapa nje mtajua mjui.
Wagwan, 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 mazee. It's been a nice chat, it's been a nice talk, it's been a nice meetup after a very long time.
Tulikuwa tumepotea mazee.
Ya, tulikuwa tumepotea mazee.
Mtusamee haki, mtusamee.
Hata Mkuru alikuwa ameenda majuu nasikia.
Mtusamee. Sasa tumerudi lakini hapo mbonyeze hiyo kitute. Umeitanga kidude. Cha redi.
I mean, subscribe down there mazee.
Tuko iko 1K, 1K au nipeleke hata 2K.
Yeah, by the way, we are around 1800 something subscribers. Tukiingia 2K pale mazee, tutashukuru.
10K bwana. Mungu atawa bless, man.
Au sio? Bello, ya shooting part.
Tunawapenda. Mtufikishe tu hapo kwenye tunataka. Na tuna promise sasa hatutapotea tena. Hatuwezi potea. Nini unasema?
Hatuwezi potea tena.
Mi naomba tu msubscribe hivyo tu. Mlike, mshare tu yani. Kama mcomment pia manze, mtuambie vile kama kuna kitu tunakosea nini, pale turekebishe, you know. Comment zenu zinatu encourage vitu kama hizo, unaona. Si ati mnanyamaza ati you know, mnatupatia ma ni za chocha pekee. Mnatuambia ukweli.
Vimesema zile comments keep us going, and thank you for joining us today. I was just Director G nikiwa kwa Kel Podcast, my friends here.
Peace, peace, peace.
Mkurugenzi, mkurunyazi.
Ni kama amepata dem anaitwa Peace.
Eh bana.
Ndio maana akashindanisha Beryl Bello.
Very very much. Until next time mazee.
Ah, we, mimi naitwa. Mnanitaka ama?
Huyu ni fala, unaweza muelewa te. Mazee, until next time, bye bye mazee. See you.